Serikali kwa kusema kweli imefanya kazi kubwa sana, na serikali ya Dokta mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mipango ambayo ni kabambe, ambayo inafanya kazi kwa jitihada zote na kwa nguvu zote kuleta mabadiliko na inaboresha kila sekta ya mahitaji ya wananchi wa Tanzania, ikiwa elimu, ikiwa afya, ikiwa mambo mengine yote ya maendeleo. Kwa hivyo mimi najua kwamba serikali inafanya maendeleo ya ziada. Yaani katika awamu zote tumepita, sipondi huko nyuma, maana wote walikuwa ni viongozi wetu na wote walikuwa ni wazuri, lakini mama niseme kwamba ni bora kuliko wote mpaka sasa hivi anaongoza. Mimi niahidi kupigania shule ya Mwenge kwa nia njema kabisa kwamba tutatafuta nguvu za kuja kujenga magorofa, kwa sababu nafasi tulionayo ni finyo. Sasa tukipata gorofa, basi tutakuwa tumepunguza msongamano wa madarasa hapo shuleni. Na mimi nina imani kwamba ninapojua mimi kwenda kutoboa, nitatoboa na nitaleta nguvu hizo na tutafanya maendeleo haya. Hiyo mimi niseme tu kwa nia njema, kwa sababu ninajua nikienda siwezi kukosa, nitapewa. Kwa hivyo hii niache tu hapo kama ahadi, lakini tumuombe Mungu anisaidie. Sijasema kwamba ni uhakika nitafanikisha, lakini kwa 90% najua nitafanikisha.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu, kata hii ya Mjini. Kwanza mimi nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuikumbuka shule ya msingi Mwenge. Kipindi cha tozo alitukumbuka madarasa mawili na ofisi moja ya mwalimu. Kipindi hiki cha busti ametukumbuka tena madarasa mawili na matundu matatu ya vyoo. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuikumbuka Mwenge shule ya msingi. Kama mlivyosikia Mheshimiwa diwani amesoma shule hii. Shule hii ni shule kongwe. Ni kongwe kweli kweli kwa manispaa hii ya Shinyanga. Na ni shule ambayo imefinywa kidogo kimaeneo. Ina eneo dogo sana. Lakini nilikuwa nashauri Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie. Kuna baadhi ya taasisi zina uwezo wa kuhamisha kutoka eneo hili na kuzipeleka eneo jingine, tukapata ukubwa wa eneo la shule ya msingi Mwenge. Ukitazama kituo cha polisi kiko jirani na shule ya msingi Mwenge. Tazama mahakama ya mkoa iko jirani na shule ya msingi Mwenge. Kuna baadhi ya makazi yako jirani na shule ya msingi Mwenge. Kuna nyumba ambayo ni nyumba ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge. Kwa sasa iko shirika la nyumba la taifa. Kwa hiyo nilikuwa nashauri Mama Samia Suluhu Hassan asimamie ili atuongezee hata maeneo katika shule ya msingi Mwenge. Ndio shule yenye wanafunzi wengi katika manispaa hii ya Shinyanga. Kwa hiyo hata eneo la kuchezea wanafunzi linakosekana.
Awali na msingi Mwenge iliyopo katika manispaa ya Shinyanga ni miongoni mwa shule kongwe ambazo zimekuwepo kabla ya uhuru wa Tanganyika tarehe 9 mwezi Desemba 1961, na jiwe la msingi liliwekwa tarehe 21 ya mwezi Desemba mwaka 1937 na ndugu GFM Wester na kufunguliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 4 1938 na ndugu yetu GSF Swinaton, ikifahamika kwa jina la Meta Primary School, ikiwa ni mmojawapo ya shule za Kihindi nchini Tanzania. Baadaye ilitaifishwa na serikali mwaka 1975 na kuitwa shule ya msingi Mwenge na kupewa namba ya usajili SH 17/01 na /07, na sasa tunatumia EM 555 29. Shule ya awali ya msingi Mwenge ina vyumba vya madarasa 19, dawati 600, viti 33 na meza 15. Mradi wa ujenzi wa madarasa mawili na matundu matatu ya vyoo. Shule ya awali na msingi Mwenge ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 54,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na matundu matatu ya vyoo. Fedha hizo zilipokelewa tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Baada ya kupokea maelekezo ya mradi, ujenzi ulianza rasmi tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2023 kwa kupima na kuchimba msingi, na kwa sasa hatua iliyofikiwa ni kumalizia jengo sawa na 68%. Aidha, mradi huu unatarajiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 15 ya mwezi Juni mwaka 2023. Kama nilivyotangulia kusema, shule ya awali na msingi Mwenge ni miongoni mwa shule ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi. Tunahitaji kuwa na vyumba 32, na sasa tunaongeza vyumba hivi, maana yake tutakuwa na vyumba kutoka 19 tutakuwa na vyumba 21. Kwa hiyo itaendelea kupunguza msongamano mkubwa uliopo kwenye vyumba vyetu vya madarasa. Kama tunavyofahamu, msongamano unapokuwa mkubwa, kumfikia mtoto mmoja mmoja inakuwa ni ngumu sana. Ufanisi unakuwa mkubwa ambapo mwalimu anakuwa na idadi sahihi ya wanafunzi kwa darasa moja, na kwa tafsiri hiyo sasa tunaamini kwamba ufaulu unaweza ukapanda, lakini pia uhawilishaji wa maarifa kutoka kwa mwalimu kwenda kwa wanafunzi unakuwa ni mzuri zaidi. Kwanza naishukuru serikali.
Kimsingi ni kwamba iendelee kutoa kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa. Idadi ya watu ama watoto inazidi kuongezeka kadri miaka inavyozidi kusogea. Kwa tuendelee kubuni zaidi ama tuendelee kufanya kazi hii ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa kwa sababu ya idadi na takwimu ambazo kimsingi zinaendelea kutokea.